Majina naitwa Emmanuel Augustine Momba. Mimi kero yangu ni kwa ajili ya wanyama. DC, kwa kweli wanyama wanatusumbua
Kwa aina gani?
huku, viboko wanatusumbua huku, fisi nao wanaunguruma, tunashindwa hata
Anaitwa Emmanuel Agostino Momba.
maki fisi mpaka saa 1 wako humu mtaani humu.
Tuzungumzie viboko.
Wengine wanaitwa Malele.
Emmanuel, tuzungumzie kero ya viboko yenye tija, kero ya ofisi tutaongea na mila na desturi.
Naomba maliasili tusaidie.
Haya, haya.
Sawa. Kero ya pili, mheshimiwa, mimi nadhani kwamba ningekuwa nimebanwa haja, sidhani kama ningeenda kukojoa wapi hapa. Soko hili ni kubwa, lakini hakuna haja. Mheshimiwa, hata wewe sasa hivi ukibanwa utaenda wapi? Niangalie hili soko lipate choo kikubwa hapa. Wewe diwani unaongea hapa mambo mengi, hata ukumbuki. Kuna kukojoa na kunya.
Haya, tumekuelewa.
Asante kwa hiyo.
Tunaomba maiki.
Tumesema vizuri, fisi wanamilikiwa na watu. Unaona eh? Kwa hiyo fisi sio watu wa kujadili. Mwenyekiti, itisha waganga wako wa tiba asilia wazungumze kuhusu fisi, wawalinde fisi wao. Sawa eh? Lindeni fisi zenu wasidhuru watu. Lakini mkiwaachia hivi hivi mnamtisha mzee Emmanuel pale, anashindwa kufanya kazi nyingine kwa sababu ya fisi. Kwa hiyo mwenyekiti, itisha waganga wako wa tiba asilia, waambie wachunge fisi zao. Mimi sitaki kuingia mgogoro na wao kuanza kuwaua fisi, wasije wakanifuata nyumbani kwangu. Unaona eh? Maana nikianza kuwaua hapa kuna DC alikuwa anawaua wanamfuata mpaka kwake. Mimi sitaki. Kwa hiyo malizana nao, ukishindwa nami niite nije kuwaomba, jamani, lindeni zana zenu.